Tumetoka kwenye 4 tumekwenda kwenye 5. Ni matumaini yangu kuna watu wametafakari kwa kiwango cha kutosha. Walipoanza 4 wamejisahihisha kwa kiwango cha kutosha, na imani sasa wanajipanga vyema tarehe 1 kuendelea vizuri zaidi kwa yale ambayo wanayafanya kwenye harakati zao za maisha. Niwaunge mkono kutokana na kujipanga kwao vyema ili wafikie kwenye lengo wanalokusudia. Sintokuwa na maneno mengi sana ya kuzungumza katika siku ya leo. Mwaka wangu mimi ni mwezi, bado miezi miwili ndio hupata fursa pana zaidi ya kutafakari kwa kiwango cha kutosha na kuchukua hatua madhubuti na kumwomba Mungu ajalie unaokuja niwe vyema zaidi. Ni mtazamo wangu, kama ninavyoheshimu mtazamo wako katika kipindi ambacho sasa tumekimaliza, lakini sasa tunakianza upya. Nilikuwa na mambo mawili tu ya kuzungumza. Jambo la kwanza, tuna kila sababu ya kuwa makini kwenye kila tunalolifanya katika harakati za maisha yetu. Tusifanye kwa ushabiki, lakini lazima tujue sisi ndio tunaathirika zaidi. Ni vizuri ukajitambua, ni vizuri ukamtambua mwenzako, ni vizuri ukadhibiti hisia zako, ni vizuri ukamwokoa mwenzako katika safari ya maisha yako. Kama haukufanya hivyo, inawezekana ukaingia kwenye changamoto itaopoteza muda wako katika harakati za maisha yako. Na unavyopoteza muda wako hujiathiri wewe peke yako, unaathiri nguvu ya familia yako, lakini unaathiri nguvu ya taifa lako. Ni vizuri sana ukajitambua, ni vizuri sana ukamtambua mwenzako, ni vizuri sana ukadhibiti hisia zako. Inawezekana unampenda sana, unamjali sana, una hamu naye sana. Si vibaya kufanya hivyo au kufikiria hivyo, lakini ni vizuri zaidi ukajua mazingira yake, ukajua afya yake, ukajipanga namna ya kuishi naye vyema kama anajitambua na anatambua anachotakiwa kufanya ni nini. Naamini kwa kila Mtanzania na kila mwana Afrika lazima afanye tathmini alipotoka, alipo na anapoelekea, kwa mujibu wa kutoka kwenye namba ambazo tumezizoea. Tumetoka kwenye kuhesabu 4, tunakwenda au tupo sasa kwenye kuhesabu 5, na wataobahatika au tutaobahatika tunaweza kwenda salama zaidi na tukahesabu namba nyingine.